Trump mwaka huu amekutana na wanaume machizi, amekutana na vichaa kabisa, hawa tunawaita ni vichaa wa vita. Unajua ni kwa nini? Tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2026 ilikuwa ni siku ambayo ule usitishaji vita wa wiki mbili kati ya Marekani pamoja na Iran ulikuwa unaisha. Sasa Iran wakatangaza kwamba sisi hatuingii kwenye mazungumzo ambayo yalitarajiwa kufanyika tarehe 21. Baada ya Iran kugoma kwamba hawataingia kwenye mazungumzo na wakasema wao wanataka vita, yani wamejiandaa na vita, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alitoa vitisho akasema hivi: tutawavuruga wa Iran, tutawachakaza vibaya mno, wasije wakajichanganya wakashindwa kuingia kwenye mazungumzo, maana tutakachowafanya kitakuwa sio cha kawaida. Wa Iran wakasema hivi, sisi tuko tayari kwa vita, hatupo tayari kwenye mazungumzo ambayo yamejaa vitisho. Hii ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa ya Wairan ya kupigilia msumari wa moto. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump amenyosha mikono yeye mwenyewe, yaani amegundua kwamba Waajemi ni watu hatari sana kuliko ambavyo watu pengine walikuwa wanafikiria. Unajua ni kwa sababu gani? Ameandika hivi kupitia katika ukurasa wake wa Truth Social, naomba nisome halafu nitafafanua kwa Kiswahili. Masaa machache kuelekea siku ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni wiki mbili ya mapigano kati ya Marekani na Iran, kusitishaji wa mapigano, Trump ameandika hivi: Based on the fact that the government of Iran is seriously fractured, not unexpectedly so, and upon the request of Field Marshal Asim Munir and Prime Minister Shehbaz Sharif of Pakistan, we have been asked to hold our attack on the country of Iran until such time as their leaders and representative can come up with a unified proposal. I have therefore directed our military to continue the blockade and in all other respects remain ready and able, and will therefore extend the ceasefire until such time as their proposal is submitted and the discussion are concluded one way or the other. President Donald Trump Jr. This is the statement of the United President Donald Trump, United States of America President Donald Trump. Kwa Kiswahili chepesi sana hapa, rais wa Marekani amesema hivi: kutokana na ukweli kwamba serikali ya Iran imegawanyika kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo halikuwa la kushangaza, na kufuatia ombi la Field Marshal Asim Munir pamoja na Waziri Mkuu Shehbaz Sharif wa Pakistan, tumeombwa kusitisha mashambulizi yetu dhidi ya nchi ya Iran hadi pale viongozi na wawakilishi wao watakapoweza kuandaa na kuwasilisha pendekezo lao jipya. Kwa msingi huo, nimelielekeza jeshi letu kuendelea na mzingiro blockade, huku katika nyanja nyingine zote ikiwa tayari na lenye uwezo kamili wa kuchukua hatua. Hivyo basi, naongeza muda wa usitishaji mapigano hadi pale pendekezo lao litakapowasilishwa na mazungumzo kukamilika kwa namna moja ama nyingine. Donald Trump amefyata mkia. Donald Trump amekimbia. Donald Trump leo hii sio anazungumza na Wairan tena. Leo hii anawatumia wa Pakistan, anawatumia viongozi wa Pakistan ambao ndio ambao anazungumza nao kuhusu ceasefire. Mara ya mwisho alizungumza na Wairan wenyewe. Lakini mnajua ni kwa nini nasema rais wa Marekani Donald Trump amefeli? Leo mnasikia anasema yani tunasitisha vita kwa muda ambao haujulikani, kwa sababu last time tarehe 8 April alisema tunasitisha vita kwa muda wa wiki mbili, lakini leo tunapozungumza ni kwamba Trump mwenyewe hajui anasitisha vita kwa muda gani. Huyu ndiye rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye amekutana na wanaume. Yani Iran imetuonesha wanaume. Iran kwa mara nyingine tena inatusurprise. Yani si jambo jepesi sana kwa Marekani kutangaza kuongeza muda wa usitishaji vita ambao haujulikani. Yani Marekani kwa kifupi ni kwamba wametangaza usitishaji wa mapigano ambao ni countless, ni timeless. Sijui kama mnanielewa, jambo ambalo sio, yani ni sawa na wewe unamdai mtu deni. Sio, in fact sio kwamba unamdai mtu deni. Yani una fedha yako iko sehemu fulani ambayo wewe unasema hiyo ni fedha ya kwako. Halafu kinachotokea ni kwamba unamwambia yule mtu, bwana, mimi wewe sijui nitakuroga, sijui nitakuua, sijui nitafanya nini, nakupa masaa 10, nakupa sijui nini na nini, mikwara mingi. Halafu yule mtu ambaye unamdai unasikia anakuambia hivi, nakusubiri uje mimi nikuue. Sijui unajisikiaje? Yani unahisi kudhalilika vibaya mno. Ndicho ambacho kimefanyika na Iran. Mtakumbuka Trump alisema Jumapili kwamba Wajumbe wa Marekani watarejea mjini Islamabad kwa duru ya pili ya mazungumzo, na makamu wa rais JD Vance tayari alikuwa yuko Pakistan leo Jumanne tunapozungumza, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa na moja ya maafisa wa ndani kabisa wa Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran akasema kwamba Iran haina mpango wa kushiriki mazungumzo yao. Mkuu wa timu ya mazungumzo ya Iran Mohamed Bagher Ghalibaf akasisitiza kwamba viongozi wa Iran hawatakubali mazungumzo chini ya kivuli cha vitisho. Yaani Iran hawakuanzisha vita, Iran ndio wana control vita. Marekani walianzisha vita, hawana uwezo wa kuvimaliza vita. Ni Irani peke yake ndiye ambaye anaweza akaamua vita hivyo viishe ama visiishe. Na rais wa Marekani Donald Trump katika mkwara wake huo alichotangaza ni kwamba ataendelea na mzingiro dhidi ya Iran na ataongeza muda wa usitishaji wa mapigano hadi pendekezo lao litakapowasilishwa na mazungumzo kamili kukamilika kwa namna yoyote ile. What if wa Iran wasipopeleka hayo mazungumzo? What if wa Iran wakasema sisi tuko tayari kwa ajili ya vita? Kwa hiyo rais wa Marekani anataka kuwaambia nini ulimwengu? Yaani mtakumbuka Donald Trump kabla hajatoa hiyo kauli, masaa machache sana alisema hakuwa na nia ya kuongeza usitishaji mapigano na akatishia kuendelea na mashambulizi ya mabomu, akisisitiza pia kuwa Iran haina budi kukubali makubaliano hayo. Na ukitaka kugundua kwamba Marekani wameshikwa akili sasa hivi ni kwamba kabla ya tangazo hili la kusitisha au tangazo la kuongeza muda ambao haujulikani, unknown time, yani ni timeless, hauna frame, Marekani walitangaza kuongeza vikwazo kwa wasambazaji wa makombora na drone za Iran. Utawala wa Trump umeongeza juhudi za kudhibiti mpango wa makombora na ndege zisizo na rubani drone wa Iran kwa kuweka vikwazo vipya dhidi ya watu, kampuni zinazodaiwa kushiriki katika usambazaji wa silaha hizo. Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ya Marekani, imesema inaweka vikwazo kwa watu 14, taasisi na ndege zilizopo Iran, Uturuki na Falme za Kiarabu kwa kuhusika katika ununuzi au usafirishaji wa silaha kwa niaba ya utawala wa Iran. Yaani leo eti Marekani anasema kuna mataifa yaliyopo katika Falme za Kiarabu yanasambaza hizo silaha za Iran, wakati mataifa yale asilimia kubwa alikuwa ameyashika. Hapa angewataja tu wa Yemen. Hili linakuja wakati Marekani wakisema uwezo wa kijeshi wa Irani umepungua kwa kiasi kikubwa kufuatia operation itwayo Epic Fury. Lengo la juhudi hizi ni kuizuia Irani kujijenga upya kijeshi. Sasa wa Irani wamesema hivi, wanaendelea kutengeneza kila aina ya silaha, na sasa hivi wamesema hivi watatengeneza zile shahidi za mashambulizi, na hizo shahidi zitakuwa ni nyingi, zitampiga kila mtu. Yaani hiki ndicho ambacho watu mnatakiwa kuweza kuelewa. Na Pakistan yenyewe ilisema hivi, waziri wa habari wa Pakistan Attaullah Tarar alisema Iran bado haijathibitisha rasmi kushiriki mazungumzo ya amani mjini Islamabad, huku muda wa kusitisha mapigano ukikaribia kumalizika. Lakini kabla ya tangazo la kwamba pengine mazungumzo yanafanyika, Marekani wameamua kulaza mshale. Rais wa Marekani ameamua kulaza mshale. Na hii, ndugu zangu, ninawaambia ukweli, hii inamharibia vibaya mno rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye anajiita yeye ndiye polisi wa dunia, anajiita yeye ndiye kiranja wa dunia. Yaani kitu kingine ambacho Iran wanajaribu kuambia ulimwengu ni kwamba hapa duniani vitisho sio issue. Maana mtakumbuka Marekani vitisho walivyokuwa navyo, tulikuwa tunadhani Iran wangeweza kuchakazwa ndani ya dakika hata 20 wasingekuwepo kwenye ramani ya dunia. Lakini wamba wame survive. Wamepambana na Marekani, wamepambana na Israel, wamepambana na mataifa mengine zaidi ya 12. Wao wenyewe tu wamepambana na hayo mataifa. Halafu leo wanasema sisi tunachotaka, tunataka vita. Yaani tunataka hivi, tunataka tuoneshane ubabe. Halafu Iran wameenda mbali zaidi. Wamepiga marufuku, hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kununua mafuta ambayo yanapita kwenye mlango wa bahari wa Hormuz kwa kutumia pesa ya Marekani. Wamesema wao itatumika yuan ya China. Hutaki, nenda kalale. Huyu ndiye Muiran ambaye tulikuwa watu wanamsoma soma tu kwa juu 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 pamoja na mambo mengine. Tutaidadavua vizuri hiyo ripoti tarehe 22, lakini wakati mnaenda kupumzika mjiandae pia kupokea ripoti nyingine ambayo tunawaandalia kwa ustadi mkubwa. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump Amenyimwa zile kodi za kuamuru makombora au mabomu ya nyuklia yaweze kutumika. Aliyefanya hivyo unajua ni nani? Kwa sababu zipi? Basi hapa hapa ndo nyumbani kwa taarifa zote za ukweli na uhakika. Mimi naitwa Alex Guido Mvinge.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.